BK TV.
Uko poa?
Ndio.
Kama kawa. Wai, mbona unacheka sana kuliko?
Hamna, nafurahi, kuna kinyago kinanifurahisha.
Usiniambie kwamba ni huyu ninamfikiria sasa hivi.
Yaani wewe.
Mimi kuna mtu namfikiria, usiniambie kwamba ndo huyo. Au basi, au basi. Tumekukuta location. What happened kwanza?
Mm?
Nini kinakwenda kutokea hapa kwa sababu tumekukuta hapo location?
Si tunacheza movie.
Movie. Kwa hiyo wewe na masuala ya muziki ndo basi tena.
Hamna.
How sasa unawezaje kumaintain muziki, movie?
Kipaji ni popote pale.
Okay.
Mm.
Vipi watu ambao walikuwa wamekusaini before wanalijua hili au walikuwa wanalijua kabla kwamba unafanyaga na movie?
Ndio.
Hii ni movie ya ngapi wewe umefanya?
Siwezi nikahesabu. Ni nyingi.
Kwamba zipo nyingi sana. Na utaratibu wa kufanya na wewe movie umekaa kaa vipi?
Si unaleta mkwanja wa maana.
Kama bei gani hivi umepata mama mtu?
Hapa nimepewa 200,000.
Acha utani.
Ndio.
Tugawane basi. Tugawane riski.
Ah, usijali.
Au sio?
Mm.
Basi poa. Kuna za chini ya kapeti ambazo zinaendelea somewhere kwamba ulikuwa ni moja kati ya watu ambao wamesainiwa na K-Boys Music lakini ume left. Kwa nini?
Aliyekuambia hizo taarifa ni nani? Mimi sijui hizo taarifa.
Hizi mbona zinaishi tu watu kuoni tunaishi nazo?
Mimi sizijui sasa.
Kwamba haina ukweli wote kwa wewe kutoka K-Boys Music.
Ni uongo tu.
But kuna migoma ambayo Yellow sasa hivi anavifanya na nini, amekuwa ni mtu ambaye anafanya kibinafsi. Hatukuoni kwa mfano amefanya ngoma gani ili hapa wacha niseme. Hamna hata vocal fulani hivi kwa mbali ambako tumekasikia kwa sauti yako.
Hata na mimi mwenyewe nafanya mambo yangu binafsi. Eh.
Kwamba sasa hivi unaishi peke yako.
Sio eti naishi peke yangu.
Bado upo under record label yenyewe.
Labda tu niseme tunaishi kikolabo.
Kwamba ikitokea collaboration ndo unafanya, lakini sio kwamba wamekusign indirect kwamba wewe ni msanii wao. Kwamba hakukuwa na issue yoyote ya wewe kuwa under K-Boys Music. Why?
Mimi nishakwambia mimi nipo K-Boys wala sijatoka. Yakitokea mengine tu tutawajuza. Ila bado nipo.
Au si? Na utaratibu wa ufanyaji kazi pale ndani umekaa kaaje labda?
Wapi huko?
Pale K-Boys Music.
Umekaaje? Si kama vigisi unavyotuonaga tu tunaenda studio tunatoka.
Hivi kwa wewe kama wewe una ngoma ngapi ambazo umezifanya pale ndani?
Pale kuna ngoma mbili.
Mara ya mwisho wewe kukutana na Huba ilikuwa ni lini?
Sijui.
Why?
Sijui, nimekwambia sijui.
Kwamba hamnaga utaratibu wa kukutana mara kwa mara.
Yaani mimi sijawahi kukutana naye, mimi nishakwambia sijui.
Kwamba hamna ushikaji wowote kati ya wewe na Huba.
Utatokea wapi?
Kwa nini sasa?
Yeye anaishi huko, mimi naishi huku. Saa ngapi tuonane?
Okay. Na alikokuwa amesainiwa Huba, kuna goma ambalo alifanya Simpigane. Kuna verse wamesema EDWINE na Huba simpigane. Hivi wewe mara ya kwanza unasikia hiyo verse, wewe nini kili deep kwenye akili yako chap chap?
Nilichukulia tu kawaida kwa sababu ni mambo ya wasanii.
Okay. Haikukukata labda kivyovyote?
Na
mpango wako ni upi labda baada ya hili tutegemee nini kutoka kwako?
Tegemee mengi tu nitakayofanya.
Kama
haya ambayo ninafanya mbele ya safari yatatokea ni mazuri.
Mipangilio ya ratiba zako upande wa mziki na movie umekaa kaaje?
Mi movie naweza nikasema movies ni yani mnaniona na shoot movie lakini sio eti ndo nafanyia zoezi kila siku. Sawa. Yaani ni mtu tu anaweza kaandaa kitu chake anakuja kunishirikisha.
Tuipe kwenye asilimia movie na mziki, wapi wana asilimia kubwa? Kina nani wana asilimia kubwa?
Vyote vina asilimia kwa sababu vyote vinaniingizia mimi pesa.
Twende 50 kwa 50.
Ndio.
Hatuwezi tukaiweka labda 30 kwa 70.
Hamna, kwa sababu vyote vinaniingizia.
Tukiipa sasa 30 kwa 70, nani atachukua 30, nani atachukua 70?
Nyie ndo mtaona sasa kwa kazi gisi inavyoendelea.
Okay. Kwa wewe kama wewe, ushawahi kufikiria au kuplan kuandika na kufanya mziki wako binafsi bila ukiwa out of record label?
Ndio, nishafikiria.
Tusubiri mpaka lini sasa?
Nyie subirieni tu hapo soon mtaviona.
Okay. Na kuna clip baadhi ambazo zilivuja kwamba zinamuonesha bibi Huba somewhere, kuna yao walikuwa wanafanya. Vipi kwa upande wako? Hichi kitu kama kile kisho kutokea?
Mimi sijui kwa sababu mimi sijawahi kuviona.
Hujai kuona hiyo clip?
Hamna, sijawahi, nitaifuatilia nini?
Acha utani.
Sijawahi na sijawahi kuisikia, wewe ndio wa kwanza kusikia.
Wewe mdada muogope Mungu.
Nishamuogopa ndio maana nimesema ukweli.
Really kabisa kwamba hii clip ya Huba hujaiona.
Sijaiona.
Upo kwenye mahusiano labda?
Ndio, nipo kwenye mahusiano.
La, ikitokea sasa muuni kwamba ndo mpo pale sijui na nini akavujisha.
Ni kawaida hiyo ya dunia.
Kwamba yani tuishi tu uongo.
Ni kawaida.
Tunataka kujua kwa sababu umekuwa mwazi kwamba kuna namna unaweza kumaintain muda wa kufanya maigizo na kufanya mziki. Vipi sasa tunajua kwamba una familia. How unawezaje kuvifanya vyote vitatu kwa mkupuo na upande zote zirizike?
Lazima virizike. Si leo hivi nilikuwa studio, lakini tena nimekuja huku kwenye mambo ya
Okay. Nyumbani na kwenye.
Lazima rizike kwa sababu nafanya kazi inavyotakiwa.
Kwa hiyo utakutana nao usiku. Yaani muda huu umeutenga kwa sababu wao ni wa usiku. Uongo?
Mimi naacha nafanya kila kazi.
Okay.
Ndo naanzana na hayo mambo. Siwezi nikatoka bila kufanya kazi kwa sababu mimi ni mtoto wa kike.
Okay. Basi sawa, sema mimi niseme tu kwamba usisahau kuwa unafanya mawasiliano na Huba, ni muhimu sana.
Haina shida.
Lakini kuna mawasiliano, una namba yake labda?
Hamna.
Kwa nini?
Sina tu.
Kwamba hutaki hata mawasiliano naye labda nini kinaendelea kati yenu?
Sio ati sitaki, ila tu sina namba yake kwa sababu hata na wewe si namba yako sina.
Mimi yako ninayo.
Inawezekana Kwako sina.
Nipe namba. Nipe namba.
Simu yangu ishajaa na namba.
Pole.
Asante.
Sawa, labda tumalize na hili ambalo tulikuwa tunapiga story somewhere na muoni fulani hivi J ambaye yuko United States of America, na amesema kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao tayari wameshasainiwa na record label ya Unity Music. Hii issue imekaa kaaje labda?
Umejuaje?
Tuna mawasiliano mami, na covers hizi hapa zishapostiwa.
Wewe acha tu aposti, ila sijaanza kazi naye, ila hiyo kitu ipo.
Tayari kuna hela ya mtu umeshaila.
Sijakula hela.
Kwa hiyo vipi sasa upande wa Dani K-Boys Music, ili swala wamelichukuliaje?
Mimi nakwambia bado hilo swala halijakaa vizuri.
Mazungumzo hayajakamilika kwamba.
Ndio.
Sasa hao wameanza kuposti na wakati mazungumzo bado hayajakamilika.
Wewe acha tu waposti kwa sababu kinachokuja lazima kipostiwe tu.
Au sio? Kwa hiyo ishi kwanza, wewe unaichukuliaje kwanza wametumia picha yako na nini, wamepost and stuff like that, haijakukata kivyovyote vile labda?
Itanikataje na wakati na trendi mtandaoni wanazidi kuniona.
Mama mwenyewe una trend uongo. Sawa, niseme asante sana kwa muda wako. Nafikiri kuna watu wanakutazama right now, unaweza kuwatazama pia na ukawaambia neno lolote.
Hamna, sina neno la kuongea.
Why?
Ila tu labda tu niseme wazidi kutusupport, bado sisi ni wasanii wa chini sana. Ndio.
Basi sawa, asante sana kwa muda wako.
Asante.
Niseme asante sana kwa wewe ambaye tulikuwa na wewe kuanzia time ile pale mpaka time hii hapa. Wananiita official Roycan _255. Tukutane next time. Naamini umeenjoy show ya Kibabe. Unyama ni mwingi gigi ya leo.
BK TV.